Tunaona kama hii ni nishati, manake inaenda kuharibu, ina nguvu za kipekee sana. Inatumika pia kama sehemu ya matibabu. Tunaona watu wanatibiwa kwa kutumia mionzi. Ninyi kama tume, hamuoni kwamba hii ni hatari zaidi kutumia mionzi kufanya matibabu?
Hapana. Na ndio maana tumekuja pale tunasema kila kitu kina nafasi yake. Tunavyotumia nguvu ya mionzi kwa ajili ya matibabu ama kwa ajili ya kujua kwamba kufanya uchunguzi mbalimbali za kiafya, ni kwamba tunatumia kiasi cha dozi ambazo zimepimwa kitaalamu, zinaweza kuhakikisha kwamba mtu akipata hiyo dozi kwa kipindi maalum hatakuwa na madhara mengine yoyote yale pale. Kwa kuhakikisha hicho hapo, tume inafanya hizo kaguzi za mara kwa mara za vifaa vinavyotumia vyanzo vya mionzi ili kuhakikisha kwamba mionzi inayotoka kwenye vifaa hivyo haijazidi kile kiasi kidogo ambacho kinahitajika kwa ajili ya huyo mtu kufanya nini? Kupata hiyo huduma. Lakini pia tunafanya kaguzi za zile ya yale maeneo ama ya wale wataalamu ambao wanahusika na utoaji wa hizo dozi, ili uweze mtu kufanya vipimo vinavyohusisha mionzi ama kufanya matibabu yanayohusisha mionzi, ni lazima huyo mtaalamu awe amesomea hicho kitu na anajua kabisa kwamba ninachoenda kumpa huyu mtaalamu ama kumpa huyu mgonjwa kiasi hiki cha mionzi ni kile kiasi ambacho kinahitajika tu kwa ajili ya hayo matibabu ama kwa ajili ya huo uchunguzi ambao unahitajika.
Sawa, nitarejea tena kwako. Nirejee kwa mzungumzaji ama mtoa mada wa kwanza. Ulizungumza kwamba moja kati ya kazi ya tume ni pamoja na kukusanya mionzi ambayo pengine inakuwa imebaki, si ndio? Mionzi haionekani kwa macho. Mimi ukiniambia nieleze hapa habari ya mionzi kwa macho, sioni kama naweza nikatoa majibu ambayo yatakuwa sahihi. Kwa namna gani ninyi kama tume mnaweza kukusanya mionzi ambayo imebaki?
Hatusemi kwamba mionzi imebaki, ila tunasema kwamba mionzi ambayo imekwisha matumizi katika maeneo husika. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba kama sheria ambavyo inaeleza, mmiliki wa chanzo cha mionzi anapoleta chanzo cha mionzi na kukitumia, kisheria anatakiwa kikiisha muda wake, muda wa matumizi, akirudishe kule alikokinunua. Lakini sasa ikitokea hana uwezo wa kurudisha kule alikokinunua, moja ya kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba sisi tunachukua kile chanzo cha mionzi, kwa sababu tuna eneo maalum la kuhifadhi hicho chanzo cha mionzi. Kwa hiyo hiyo ni moja ya kazi yetu katika kuhakikisha kwamba Watanzania wanaendelea kubaki kwa salama, kwa sababu chanzo cha mionzi ukikutana nacho mtaani unaweza ukaona tu kama labda ni scraper na nini, ukachukua ukapeleka kwenye uyayushaji na ukaleta madhara makubwa sana.
Sawa. Ni moja kati ya kazi ya tume.
Lakini kuna alama maalum ambayo chanzo chochote cha mionzi inakuwa nacho. Kwa hiyo kama una uelewa, umeshapata elimu juu ya mionzi na alama zake, kutambua ni rahisi sana. Lakini kama hutakuwa na uelewa, hata ukiiona ile alama hutaweza kutambua kwamba ni chanzo cha mionzi. Kwa hiyo mara nyingi unakuta kwamba hao wanaotumia wengine wanakuwa sio waaminifu. Kwa hiyo wanaweza wakafika mahali kwa sababu wataona labda ni gharama, unaona, akaki dispose kile chanzo cha mionzi mahala popote. Kwa hiyo sisi moja ya kazi yetu pia kubwa ni kuhakikisha tunatafuta vyanzo vya mionzi ambavyo labda vimepotea au vimetelekezwa na kuvichukua na kwenda kuvihifadhi katika jengo letu maalum, kwa sababu kwenye upande wa kwanza inakuwa imekwisha muda wake wa matumizi, lakini unapokileta kwenye jamii, kwenye public, madhara yake ni makubwa sana.